Philip Danika na ni mkuu wa idara ya Postgraduate Studies Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo Kigamboni. Ukipanda pantoni, kabla hujavuka pale utaona jengo letu limeandikwa The MwalimuNyerereMemorialAcademy. Tuko pale. Na hapa tuko katika maonyesho ya TCU na lengo la sisi kuwepo hapa ni kutaka kujulisha umma na Watanzania kwa ujumla kwamba Mwalimu Nyerere tupo hapa na tunatoa kozi mbalimbali za elimu kuanzia ngazi ya cheti, diploma na degree pamoja na postgraduate studies, masomo ya masters degree ambayo tunategemea mwaka huu tuweze kuanza. Na kama nilivyotangulia kusema, lengo hasa ni kuwajulisha wananchi na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu msimu huu kama mnavyojua ni msimu ambao vijana wetu wamemaliza masomo yao ya form 6. Kwa hiyo tunategemea pia wawe wa kwanza kupata admission au udahili katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu hapa nchini. Kwa hivyo tuko hapa kuwajulisha kwamba Mwalimu Nyerere ni chuo pekee nchini ambacho tunatoa kozi mbalimbali katika ngazi nilizozitaja. Lakini pili, kilicho kikubwa zaidi, wanapofika vijana wetu mahali hapa, tunasisitiza sana suala la maadili. Kwa hiyo tutakufundisha kozi mbalimbali za elimu, maana ualimu, uhasibu, uchumi, community development, management of social development na kozi zingine zilizopo. Lakini wakati tunakufundisha masomo haya, pia msisitizo wetu ni maadili. Na unajua ni lazima taifa liwe na watendaji waadilifu, vijana waliomaliza vyuo vikuu waadilifu, ili wanapomaliza masomo yao warudi wakawe wafanyakazi hodari waadilifu, wakawe wafanyabiashara waadilifu, wakawe Watanzania waadilifu. Hii ndo tofauti kubwa tulionayo Mwalimu Nyerere. Lakini vijana wanaokuja kusoma katika chuo hiki pia watapata bahati sasa kusoma pamoja na kozi nilizozitaja, watasoma maadili, uongozi na mambo ya utawala. Lakini pili, katika kozi zetu pia wataweza kusoma kozi moja ya Chinese kama foreign language, moja ya kozi za foreign language tulizonazo. Kwa hiyo tulianza na Chinese, tunaweza kuwa na lugha zingine zinazofuata kama German na kozi zingine, lakini kwa sasa hivi tayari tunafundisha pia kozi ya lugha ya Kichina. Tulianza na hilo kwa sababu ya umuhimu na kwamba wenzetu wa China wamefika mbali katika swala la uchumi, biashara, teknolojia na kadhalika. Watu wetu wanakwenda sana China kufanya biashara, wa China wanakuja hapa, bidhaa nyingi zinafanyika. Kwa hiyo tukaona kwamba vijana wanaosoma Mwalimu Nyerere pia tukiweza kuwapa elimu hii ya lugha ya Kichina pia itawapa kama tool, nyenzo ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao, maisha ya biashara, maisha ya ajira na mambo mengine.